Ile bifu na mvutano kati ya Mwijaku pamoja na Diva the Boss huenda tuliuchukulia kawaida ama tulitake it easy, lakini ni tofauti na vile tulivyochukulia, kwa sababu kila upande naona kwa namna moja ama nyingine umeuchukulia serious sana, hasa upande wa Diva the Boss. Amekuja amepanic, lakini pia si kupanic peke yake, bali amekuja na kile ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kama kujibu mashambulizi ambayo Mwijaku alianza. Si kauli nzuri zilizotumika by the way, na jana nilizungumza hasa, nadhani kilichomboa Diva ni kile cha Mwijaku kumuita kwamba anaumwa na stuff kama hizo na ugonjwa ambao umeutaja. Of course si ugonjwa wa kuzungumzwa hadharani sana na watu wengi hawapendi kuzungumzia, lakini Mwamba aliutaja wazi kabisa. Sasa baada ya mivutano ya hapa na pale, na hasa Mwijaku kuwa miongoni mwa watu ambao wanazungumza sana kuhusiana na issue hiyo, Diva ameamua kwenda kumprove Mwijaku kwa mambo kadha wa kadha, mambo mengi ambayo ameyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameweka wazi baadhi ya vitu vingi sana. Cha kwanza, aliweka video inayomuonyesha yeye pamoja na mume wake, huku kuwaaminisha watu kwamba bado hawajaachana. Lakini cha pili ni kipimo cha virusi vya ukimwi, kwa maana ya kipimo kikubwa ambacho Mwijaku alikizungumzia. Sasa si hayo tu aliyoyaweka, bali ni vile vitu ambavyo ameviandika. Kwa mfano, kwenye huu ujumbe ama kwenye hii posti ya kipimo alichoweka, sehemu ambapo inaonyesha tarehe lakini pia na umri wake, aliweka maandishi yanayosomeka Saturday, kwa maana ya Jumamosi ambayo ilikuwa ni jana. Sasa hii ndio imeleta mkanganyiko kidogo. Mimi ni moja kati ya watu ambao napenda kukusogezea kinachoendelea, lakini si simami upande wote. By the way, alichokitumia Mwijaku siwezi nikasema ni kitu kizuri, licha ya kwamba Diva na yeye ana mapungufu yake. Sidhani kama issue ya mtu kuathirika iwe silaha yake mara nyingi. Tumezoea, amewahi kuitumia pia kwa rafiki yake ya karibu, lakini leo hii imekuwa kwa Diva. Sasa alivyoweka kipimo hicho aliandika, onyesha malinda yako sasa, maana tunajua huna. Sasa malinda ina tafsiri tofauti kidogo katika jamii yetu. Wengi tunafahamu kwamba mtu ukiambiwa mwanaume huna malinda, ina maana ni moja kwa moja unafanya mchezo ambao serikali hairuhusu kabisa, ama jamii pia za Kitanzania haziungi mkono kabisa. Yani ni kama tayari wewe unajihusisha na mahusiano na jinsia sawa na wewe. Jambo hapo nadhani inaweza kawa nimeeleweka. Na mbaya zaidi, mtu ambaye anaondolewa malinda ni yule ambaye yeye ndiye anafanyiwa. Sasa baada ya ujumbe huo kumekuwa na comments nyingi nyingi ambazo kuna baadhi ya watu wamempa moyo, lakini wengine wakaja kumchana kwamba tarehe iliyopo katika hiyo ni tarehe inaonyesha tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2020 na sio current, sio kitu kipya. Sasa kwa mfano huyo amesema atafute jingine, kwa hilo ameshindwa, kilichobaki tu atuonyeshe malinda yake kama mazima, maana ushahidi wako huo, kazi kwake. Hii akaipin kabisa. Lakini kuna baada ya kuipin hiyo, kuna mwamba mwingine anasema date ni 4th August 2020, afu akacheka kwamba hiyo tarehe inaonyesha tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Sasa Diva akaja kumjibu, maana kulikuwa na replies nyingi nyingi hapa, akasema alimtagi huyo jamaa, lakini pia baadaye kuna wengine wakaja kumshambulia huyo mtu. Kwa mfano anasema umri na tarehe vimefichwa, kitemi sana. Mwingine anasema yes, ameongopa. Mwingine anasema wazee wa kuzoom tayari mmeshajua. Yaani kwamba kuna mtu amezoom mpaka amesoma maandishi yaliyoko nyuma. Mwingine anasema umesababisha nimerudi kuzoom tarehe, kumbe ni kweli bwana Diva, acha kudanganya watu. Sasa baadaye Diva akaja akaweka moja ya comment yake, naye akasemaje? Damwija washamfumua na wanamfumua ni mi nisha posti majibu yangu niko negative, aposti mdeshi wake tuone kama marinda yapo au hana. So akaweka hivyo kwamba yeye amesha posti majibu ambayo kwa namna moja ama nyingine yanamuonyesha kwamba yuko salama. Kuna yule amesema kitendo cha kusema ugonjwa mkubwa sana tena wasili na ni ndani na ni siri ya ndani sana, ni swali limeanzia hapo, na sijui kwa nini hakuwaza kuongea redioni, angesema tu anaumwa, maana watu watapeleka huko tu story. Sorry for you but hope litaisha, uongo Get pray to God, kila kitu kitakaa sawa. Huyo akasema na angenitaja hata jina ningemnyoosha. Huyo ni Diva, kwamba angesema huyo Mwijaku angemtaja jina angemnyoosha. Akasema mimi hata waniambie nimekufa sitonyoosha kidole kuwaonyesha kama ni mzima. Kama furaha yao ni kusema acha waseme. Inafikaga mahali wanachoka au wanafunga mdomo kabisa milele. I won't prove anybody I say. Sema Diva, we si mwandishi wa habari, nenda nao sawa. Mimi Yesu wangu ananitetea kama Isaya 54:17 inavyosema. Huu ulikuwa ni ujumbe wa kwanza ambao Diva aliposti akionyesha kwamba alienda hospitali na amecheck na ametaja jina la hospitali kabisa pale, ameangalia kwamba yuko salama. Lakini watu wanamtuhumu kwamba vipimo hivyo ni vya mwaka 2020 na si mwaka 2022 kwa sababu hata ndoa yenyewe ni ya mwaka 2021. Sasa akaja akaweka hiyo video tena ambayo yupo na mume wake, anaonekana amelala, alafu amevaa nguo zake na wigi juu na makeup, alafu na mwamba kama amelala amesinzia kabisa. Tunafahamu bwana, watu wengi wanasema ni kapo ya waigizaji na stuff kama hizo. Sasa akasema ni mida kubwa hii kutafuta watoto, maana ugumba sina eti. So akaja kujibu tena ile kashfa ya Mwijaku kusema huyu dada ana matatizo ya ugumba. Na mwingine akasema kwa niaba ya wambea wote jamani, napenda kusema kwa kweli yametushuka, hawa watu bado wako pamoja. Lakini kuna ujumbe wa mtu mwingine ambaye amekuja kwa akasema, sasa Diva unalala na wigi, hebu kuwa natural hata mara moja moja, yani wewe hujiamini kabisa da. Mwingine akasema hakuna kitu kinachoumiza kama kulazimisha kuapprove watu kwa kile watakachokisema. Tafuta furaha yako, acha kujilazimisha kuishi katika mazingira ambayo ulishaondoka. Tunafahamu ukweli kwamba ndoa yako haina furaha. Kuja kumjibu Mwijaku kwa kulazimisha furaha inakuwa haina maana. Pole Diva, na nakutakia kila la heri. Message hiyo ama ujumbe huo haujajibiwa. So kama nilivyokujulisha hapo awali, ndugu mpenzi mtazamaji, vita ni kama bado mbichi. Tayari upande wa pili nao umeamua kurusha mashambulizi. Lakini kuna moja nimesoma ujumbe wake nimemuelewa sana. Anasema kupambana na mtu kama Mwijaku utajisumbua bure, kwa sababu Mwijaku akishazungumza yeye ameisha, anaendelea na mambo mengine, na ni mtu ambaye ukisema umchukie utajitesa bure. Lakini chini yake wakaja kujibu kwamba asitumie kigezo hicho cha kujifanya chizi, asifikiri watu watanyamaza, watu watamchoka na watakuja kumjibu kama ambavyo yeye huwa anafanya kwa watu wengine. So kumekuwa na jumbe tofauti tofauti nyingi, kila mmoja amekuwa na maoni yake. Kikubwa tu ni kwamba yote haya yalianza na Mwijaku baada ya yeye mwenyewe Diva kujiita single lady. Sina upande wowote, of course tumesema Mwijaku alikosea kutumia hicho kipimo ama kutumia huo ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni siri, by the way, hautakiwi kutambulishwa sehemu yoyote. Lakini pia watu wanachomlaumu Diva ni kwenda kuprove kwamba yeye ni mzima na stuff kama hizo, lakini kwa bahati mbaya majibu yaliyowekwa sio currently. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya sakata hili? Acha comment yako na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.